Mimi nitumie fursa hii kuwashukuru watumishi wa hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanafanya ya kutoa matibabu kwa wagonjwa ambao wamepata ajali katika basi lile la Arushaexpress. Kama tulivyoelezwa, ajali iliyotokea jana, na kati ya majeruhi 21 ambao wamepokea, tunamshukuru Mungu kama alivyosema mganga mfawidhi kwamba ni mmoja ndio amepoteza maisha, lakini hata wakati analetwa hapa tayari hali yake ilikuwa sio nzuri. Kwa hiyo tunashukuru kuona kwamba majeruhi 9 wameruhusiwa na majeruhi 11 wanaendelea na matibabu. Kwa hiyo mmoja ndio Mwenyezi Mungu amempenda zaidi. Nataka kusema sisi kama sekta ya afya pia katika mipango yetu pale wizarani tumeamua katika ule idara section ya magonjwa sio ya kuambukiza, sasa hivi tutaiita section ya magonjwa sio ya kuambukiza, ajali na afya ya akili, ili ajali pia tuweze kuipa kipaumbele. Ajali zinatokea, lakini wajibu wetu pale ajali zinapotokea ni kuhakikisha tunatoa msaada wa haraka kwa wagonjwa ambao kwa majeruhi wa ajali. Kwa ni eneo ambalo kwa kweli tutalipa kipaumbele. Tunayo idara pia inaitwa Emergency Preparedness na Response. Jukumu lake ni hili hili, majanga na dharura, lakini nimewaona wanajikita kidogo kwenye Ebola, kwenye uviko. Kwa hiyo mwakilishi wa katibu mkuu uko hapa. Nataka kuona hatua za haraka zikichukuliwa ndani ya ile idara katika kurespondi, kwa Kiswahili kuwa na mwitikio wa haraka wa kuokoa majeruhi wa ajali. Tusisubiri tu mpaka tupigiwe simu, tukae kule hatuna vitu. Tulinunua, nakumbuka mwaka fulani tulipata hela ya World Bank, tukaweka njia ile yote ya kwenda Mbeya, tulinunua ambulance, tukanunua vifaa, tukawapa zimamoto vya kukata vyuma. Kwa hili jambo nataka kuliona pia tunaliweka katika barabara hii kubwa ya kuja Dodoma.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.